السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, tukiwa tuko katika mfululizo wa khutba zetu zinazoelezea maudhui muhimu sana, nayo ni nafasi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika umma huu. Katika khutba zilizopita tulionyesha nafasi ya watu hawa katika Uislamu, na tukaona ya kwamba wao ni watu ambao Allah Jalla wa Ala aliwachagua maalum kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili ule ujumbe alioutuma Allah kwa mtume wake aulete kwa walimwengu upokelewe vizuri na pia ufikishwe vizuri. Watu hawa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walifanya kazi hiyo, wakaupokea ujumbe wa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uaminifu wa hali ya juu, wakaufundisha, wakaufikisha ujumbe huu kwa walengwa kwa hali na mali, wakajitolea mali zao na nafsi zao kwa ajili ya kuifikisha risala hii mpaka hii leo tukawa tunajifakharisha na huu Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini waliotuletea Uislamu huu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuupokea ni hawa masahaba. Wao ndio walioipokea Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyowafundisha kuisoma pamoja na maana yake. Kadhalika ndiye aliwafundisha zile nguzo zote za imani, na wao wakapokea kutoka kwake nguzo za Uislamu na matendo yote ya Uislamu, kauli, vitendo, itikadi na mambo yote ya Uislamu. Wao ndio waliopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wakayafikisha hayo kwa umma, na hawakuacha lolote aliyokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo limekusudiwa kufika katika umma huu, ila walilifikisha kwa uaminifu wa hali ya juu. Bila shaka watu wa aina hiyo kwetu wana thamani kubwa sana, kwa sababu miongoni mwa neema kubwa Allah alizowaneemesha waja wake katika huu ulimwengu ni huu Uislamu, kuliko neema ya kula na kunywa na kuvaa na mengineyo katika mambo ya kilimwengu. Neema kubwa kabisa ni huu Uislamu. Uislamu huu umepokewa na watu hawa, na hii leo tunafurahi kwa kuwa sisi ni Waislamu.
Sasa basi tukaonyesha kwamba kuwatusi watu hawa, kuwakejeli watu hawa na kuwasema vibaya watu hawa ni kuusema vibaya Uislamu, ni kuukejeli Uislamu, ni kumkashifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo hili tulikuwa tukilizungumza kwa muda mrefu sana, baada ya kuwa katika ulimwengu huu kuna watu wanajinasibu na Uislamu lakini hawaachi kuwachafua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku wakidai wao ni Waislamu. Kibaya zaidi, kuna watu katika jamii wanaonekana kwamba wao wana nafasi kubwa, ni watu wa mbele mbele, wanasikilizwa, viongozi katika dini, wanawakumbatia watu wa aina hiyo wenye kuwatusi masahaba, kiasi ambacho imepelekea kuonekana wale wanaotahadharisha hali hii kuonekana kuwa ni wakorofi, hawapendi amani, ni wachochezi, ni watu wasio na sera, hawana mwelekeo, wapenda fujo. Tukawa tunaonekana sisi kuwa ni wapenda fujo, hatutaki amani, kwa sababu tu tunawatahadharisha watu dhidi ya wale wenye kuwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa upande wa pili, wenzetu ukawa wao wanawakumbatia wale, wakiwaalika katika shughuli zao, na wao wakialikwa kwenye shughuli za watu hao na wakihudhuria. Sisi tukaamini kwamba vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu hii ni dini na tunalolifanya tunalolisimamia ni dini, na Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kuinusuru dini yake. Yoyote atakayekuwa dhidi ya jambo hili hawezi kufanikiwa, hata kama atapata maslahi ya kilimwengu, hata kama atapata chochote katika atakavyopewa, lakini hawezi kufanikiwa kwa sababu amesimama katika upande wa batil. Tumelisimamia hili kwa muda mrefu na watu wote wanajua, wenye kufuatilia mambo. Walillahi alhamdu, hivi karibuni kwa upande huo wa pili ambao sisi tulikuwa tukiulalamikia juu ya jambo hili la kutoa ushirikiano na watu hao waovu, sasa wameanza kuinuka na wao wameona hatari ya jambo hili. Huenda ikawa kabla ya hapo walikuwa hawajaona hatari ya jambo hili, lakini walipoamiliana nao sasa wakabainikiwa juu ya hatari ya jambo hili. Huenda ikawa hivyo, tunawadhania vizuri. Sisi tunawaambia simameni hapo hapo, shikeni msimamo huo huo, kwa sababu ndio msimamo wa sawa. Lakini msidhanie ya kwamba pia kushikamana na msimamo huo kutawasalimisha nyinyi dhidi ya vitimbi vya watu hawa. Mtatukanwa, mtakashifiwa, mtapewa majina mbalimbali. Nyinyi ni mawahabi, nyinyi ni vibaraka, nyinyi ni kadha. Kwa hiyo sio njia rahisi, yahitaji as-sabr. Maadamu jambo mmeliingia, basi simameni barabara katika kulitetea jambo hili. Walakumul ajru wal mathubatu inda Allah. Lakini wakati huo huo mtawaona watu katika nyinyi wakiwa dhidi yenu kwa sababu ya maslahi ya kilimwengu tu, lakini fahamuni kwamba hao watakaokuwa dhidi yenu hawawezi kufaulu. Hivi sasa kuna maneno mengi yanazungumzwa juu ya kwamba kuzungumza mashia na kuwataja au kutaja makundi haya kunahatarisha amani, kunahatarisha amani. Kuna baadhi ya mashehe wamejitokeza wakizungumza jambo hili, lakini jambo la kujiuliza, nyinyi mmeupiga vita uwahabi kwa miaka mingapi? Kwenye hadhara zenu, kwenye mikutano yenu, kwenye shughuli zenu rasmi na zisizokuwa rasmi, mlikuwa mkiwasema watu wenzenu wa Tanzania wenzenu kwa maneno makali kabisa. Mlikuwa hamhatarishi amani? Au amani hii itahatarishwa tu kwa kutajwa mashia na ubaya wao? Hao mashehe wanasema hivyo kila uchao wao wakikaa kwenye baraza zao huwazungumza mawahabi. Hawa watu wabaya kabisa, mawahabi wapotofu kabisa, mawahabi kadha wa kadha wa kadha. Hamhatarishi amani? Je, mawahabi hawana wafuasi? Je, wafuasi wao hawaumii? Hawawezi kupatwa na mihemko? Amani hiyo mnayotaka nyinyi ni ipi? Kwa hiyo kuna kadhibu ndani yake kwa sababu ya maslahi ya kidunia, na hilo sisi tunalijua. Sasa basi, nikiacha upande huo, nitaendelea na nukta moja muhimu sana. Wakati wa kulalamika umekwisha.
Sisi tushathibitisha kupitia vitabu vya Mashia Ithna Asharia kwamba wao wanawatukana masahaba. Hili jambo halina upinzani, ni jambo linafahamika, ni kiasi cha kufungua tu vitabu vyao vya Kiswahili, ukisikiliza mawaidha yao wanayozungumza ni maneno yako wazi dhidi ya masahaba, kuwatukana na kuwakashifu. Katika hutuba zilizopita nimejaribu kuwasomea maneno yaliyomo ndani ya vitabu vya Kiswahili vilivyoandikwa na Mayunga Mswahili, vilivyoandikwa na Abdullahi Nasir Mswahili, akiwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sio kwamba kuna watu wachilia mbali vitabu vya lugha ya Kiarabu ambavyo viko wazi kabisa kwa wenye kujua Kiarabu. Sasa tujalie huo ni ugomvi wa huko bara Arabu, na nao Afrika nao. Kwa tumelithibitisha hilo. Sasa je, yale wanayozungumza ni ya kweli? Maana pengine kweli uweza kutukaniwa babako wewe, babako akatukanwa hasa, lakini akawa yale yaliyosemwa kwake ni kweli, kwamba babako yuko hivyo. Pamoja na hivyo huwezi kukubali, na pengine ikawa uongo. Sisi kwa upande wetu tunaposema maswahaba ni zaidi ya baba zetu, wao ni baba zetu kiimani. Sasa yale wanaosema maswahaba katika yale mambo mabaya mabaya yanayotajwa kwenye vikao vyao ni kweli? Kama ni kweli, basi turudi tuungane na wale. Tukasema katika makosa wanaoyataja wao kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna makosa ambayo yametokea kweli na Allah ametangaza kuwa amewasamehe ndani ya Qur'ani. Ukisoma mtu amefanya makosa na ni dhambi, lakini Qur'ani hiyo hiyo yatangaza kwamba Allah ameshasamehe. Suali, ikiwa Allah mwenye dini yake, mwenye waja wake, ameshatangaza msamaha kwa ile kosa lililofanyika, wewe una kiherehere cha nini cha kuanza kuwatukana watu waliosamehewa? Kujifanya wapenda sana Uislamu wewe, waujua sana Uislamu wewe kuliko yule mwenye ule Uislamu wenyewe, kuliko Qur'an. Una matatizo wewe. Kuna makosa Allah Jalla wa Ala ameyajua yametokea kwa masahaba, lakini walitubu na tauba ya wazi kabisa, na Mtume swalla salam akaikubali toba yao. Kisa cha Maiz bin Malik na wengineo tumeeleza. Na kuna makosa yaliyotokea masahaba kama Hatib bin Abi Balta, tumeeleza habari zake, lakini watu walipoanza kumlaumu na kutaka kuchukua hatua mbaya dhidi yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwacheni, kwa sababu huyu alihudhuria vita vya Badri, kuonyesha ya kwamba masahaba kutokana na yale mema walioyafanya, wakati mwingine madhambi yao madogo madogo na makubwa makubwa yanasamehewa kwa ule wema mkubwa waliotanguliza. Lakini sasa kuna makosa ya kusingizia, ya uongo hasa, ambayo mtu anakusudia kupandikiza chuki katika jamii dhidi ya watu hawa. Mambo hayo ni mengi sana. Leo nitahitaji moja katika mambo hayo. Katika maneno ambayo Mshia Hemedi Jalala hivi juzi juzi alijitokeza akilalamika kwenye vyombo vya habari huko na kwenye media, akieleza kwamba kuna uvunjifu wa amani, serikali iingilie jambo hili kwa sababu kadha wa kadha. Akazungumza maneno mengi kuonyesha kwamba wao hawana hatia, wanasingiziwa. Na baadhi yao wakakaa kwenye makongamano yao wakadai kwamba wanasingiziwa. Leteni hivyo vitabu ambavyo vinaonyesha sisi tunaotukana masahaba, leteni, na atakayeleta tutampa milioni 5. Katika hutuba iliyopita nikawaambia hizo milioni 5 kuleni nyinyi na watoto wenu, mkale ugali na watoto wenu na njaa zenu. Hatuna njaa ya milioni 5 yenu, lakini mwawatukana masahaba. Sasa katika mambo ambayo wanayataja na Ahmed Jalala anayazungumza kwa kiburi na jeuri, anadai kwamba maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama hawakumzika Mtume wala hawakumswalia. Nitanukuu baadhi ya maneno yake. Jalala anasema, Mshia Jalala, leo tunavyoambiwa kuwa ni maswahaba wakubwa akina Abubakar, akina Umar, akina Uthmani, je, walihudhuria kukoshwa Mtume?
Hawa maswahaba walihudhuria wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akioshwa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema ingekuwa raha Sayyidina Abu Bakar ndiye anemtia sandani Mtume, raha iliyoje! Ingekuwa raha ya aina gani ingekuwa Sayyidina Uthman ndiye aliyebeba mwili wa Mtume akaulaza pale chini, alafu ingekuwa amesimama Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar na Sayyidina Ali wanamswalia, raha iliyoje hiyo! Kisha akasema, akadai wazi kwamba lakini wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswaliwa au akifanywa yote hayo, Abu Bakari hakuwepo, hawakuwepo. Alafu akazungumza maneno ya kejeli. Huyu Abu Bakari anaambiwa kwamba aliingia pangoni na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika pango kulikuwa na dirisha. Abu Bakari akaweka mkono pale, mkono wake ukaumwa na nyoka, akawa analia, machozi yanatiririka, lakini hakutaka kumwamsha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Anazungumza kile kwa kejeli. Huyo Abu Bakari wenu huyo ambaye aambiwa kwamba alikuwa akimuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya kuzikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwepo. Sasa mtu wa kawaida sasa maswahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, huku watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kina Ali wanamuandaa, wanamuosha, wanamkafini, Mtume sallallahu alaihi wasallam aswaliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anakwenda kuzikwa, wao hawapo, wamekwenda kupigania madaraka. Hawa watu wa aina gani? Hizi ni katika chuki wanazozipandikiza mashia dhidi ya maswahaba. Ameyazungumza haya. Sasa kibaya zaidi ni kwamba hakuna utetezi wa wazi wa kihoja za kielimu juu ya jambo hili, na biidhnillahi alkarim katika makamu haya tutaweza kuliweka wazi jambo hili, alafu tuone ni nani mkweli na wao wamesimamia upande upi na lengo lao ni lipi. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، Mashia kwa miaka mingi sana wamefanya juhudi kubwa ya kuwachafua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio jambo kwamba limejitokeza karibuni tu, la, limedhihiri hivi karibuni, lakini jambo hili ni la zamani, walikuwa wakilificha. Lakini vitabu vyao vya kale na vya sasa, ukifungua ndani ukisoma, utakutana na haya ninayosema mimi. Na wao katika madhhabi yao hawawezi kusimamisha hoja bila ya kuwakandamiza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani dini yao imejengwa katika msingi huu tangu wakati wa kuasisiwa mwanzo kabisa wa madhhabi hii. Wao shida yao kubwa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu Uislamu kwa ujumla uliokuja nao masahaba, Uislamu huu wote uliokuja nao masahaba huu ni batil. Uislamu sahihi ni upi? Kwamba Uislamu sahihi ni ule aliopokea Ali bin Abi Talib kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha na kizazi chake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana madinatul ilmi wa Ali babuha. Wameshika hadithi kwamba mimi ndio mji wa elimu na Ali ndiye mlango wake. Hadithi makdhub, hata kuja kueleza mara nyingine insha Allah. Lakini wataka kutuambia kwamba huu Uislamu wetu wote tunaokwenda nao huu wote huu ni Uislamu wa batil, hauko sawa. Sasa tukirudi katika kumjibu huyu bwana ambaye anaonekana kwamba ndiye mwenye elimu kwao na mwenye maarifa au ni kiongozi wao, hatashughulika kuwajibu wengine. Huyu bwana katika madai yake haya ya uongo tunaweza kujibu kwa kusema hivi. Kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki siku ya Jumatatu. Sote tunajua, watu wanaofuatilia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki siku ya Jumatatu.
Swala ya alfajiri ya siku ile ya Jumatatu iliswalishwa na Abu Bakar as-Siddiq, ndiye aliyekuwa imamu takriban siku 12 mpaka 13 ambazo Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa ni mgonjwa. Imamu wa Waislamu alikuwa ni Abu Bakar radhiyallahu anhu, na Mtume صلى الله عليه وسلم ndiye aliamrisha kwamba Abu Bakar awaswalishe watu, akiwepo Umar yupo, Uthman yupo, Ali yupo, kina Talha, kina Zubair na wengine wote wapo, lakini yeye akachagua kwamba Abu Bakar radhiyallahu anhu awaswalishe watu. Akawaswalisha Waislamu katika siku zote mpaka alfajiri ya siku ile ya Jumatatu. Katika swala ya alfajiri watu wako katikati ya swala au wako ndani ya swala, Mtume صلى الله عليه وسلم alitokezea kutoka kwenye chumba cha mke wake Ummul Mu'minin Aisha, mahali ambapo alikuwa akijiuguza. Akafunua pazia, Waislamu wakahisi kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم anatoka, na Abu Bakar akalihisi ni kama imamu, akataka kurudi nyuma ampishe Mtume صلى الله عليه وسلم achukue makamu yake ya imamu. Mtume صلى الله عليه وسلم akawaruhusu waendelee, akarudisha pazia, akaingia ndani sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kulikupambazuka, Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, habari hizi ukizitaka kataja Imam Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 1205. Kulipopambazuka, kutokana na hali aliyoonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar aliondoka pale akaenda kwenye sehemu pembeni kidogo ya Madina inaitwa Sunh. Kitongoji kilikuwa kiko pembeni, sasa hivi ni ndani ya Madina. Kutoka pale kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hapo Sunh ni mwendo wa maili moja takriban. Kuna mke wake pale akiitwa Habiba bintu Jundub, akaenda kule. Wakati wa dhuha tayari jua limekolea, Ali alikwenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ajili ya kwenda kumsalimia. Wakati anatoka akakutana na ammi yake, na pia ni ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas akamuuliza Ali bin Abi Talib, mtoto wa ndugu yake, kaifa raaita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umemuona vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ali akamjibu, asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baria, mimi naona Mtume sallallahu alaihi wasallam amepambukiwa hali ya kuwa amepona, hajambo. Abbas akamwambia, wewe baada ya kama siku tatu hivi utakuwa ni mfuasi wa watu wengine, si Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mimi Abbas bin Abdul Muttalib ami yako ninazijua nyuso za watoto wa Abdul Muttalib, yani familia ya Abdul Muttalib zinapokuwa katika mauti, nyuso zao nazijua. Nilipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyo haponi, atakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukamuulize jambo hili la kuwaongoza Waislamu baada ya kufariki yeye litakuwa kwa nani? Kama litakuwa liko kwetu sisi watu wa nyumbani kwake, familia yake, tujue na awaambie watu wazi ili watu waelewe. Na kama jambo hili litakuwa kwa watu wengine, basi atupe sisi. Ali bin Abi Talib akamwambia Abbas ami yake, wallahi sitakwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kumuomba, kwa sababu tukimuomba jambo hili na yeye akatunyima sisi, basi watu hawatatupa, watawaambia kwamba nyinyi mlikataliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, msipewe madaraka, msipewe uongozi. Kwa hiyo sitamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza mpaka hapo, je, Ali bin Abi Talib na Abbas bin Abdul Muttalib walikuwa wanajua kwamba Ali kashahusiwa kuwa yeye ndiye khalifa mpaka siku ya Jumatatu? Jawabu hapana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki katika wakati ule ule wa dhuha. Akafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas anasema hakuna siku iliyoingia nuru katika mji wa Madina na furaha kama siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamia Madina, na hakuna siku iliyoingia huzuni na giza katika mji wa Madina kama siku aliyofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni huzuni kubwa, wanaume na watu wazima walibabaika, hawakutarajia. Kwa hiyo watu wakababaika pale. Habari zikamfikia Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu huko aliko, akatoka haraka akaja pale, akawakuta watu wamesimama vikundi vikundi, hawa wako huku, wale wako kule, wengine wamejinamia wanalia.
Wengine wako msikitini, akamkuta Umar yuko msikitini anazungumza na watu, anawasemesha, lakini anazungumza maneno hajielewi anachokizungumza. Anapinga kwamba haiwezekani kuwa Mtume صلى الله عليه وسلم amefariki katika wakati huu. Kuna mambo fulani na fulani na fulani Mtume صلى الله عليه وسلم hajayafanya, alikuwa hayafanyi haya kwanza. Abu Bakar alipoingia akamnyamazisha Umar, akasema ayuha nnas, katika khutba aliyotoa, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Enyi watu, yule ambaye alikuwa yeye anamwabudu Muhammad, Muhammad ashakufa, na ambaye anamwabudu Allah jalla wa ala, basi Allah yuko hai, hafi. Kwa hiyo Uislamu utaendelea tu. Kisha akawasomea kauli yake, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Akawasomea aya hii ya 144 katika sura Al Imran. Watu wote wakarudi katika usawa wao. Abdullah ibn Abbas ndiye anasimulia habari hii. Watu wakarudi katika usawa. Ni kweli bwana. Watu walipokuwa katika hali hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka kutaja kitu kingine kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anahamia Madina, wale watu wa Madina walikuwa tayari washakaa vikao vyao vya kutaka kumchagua kiongozi mkuu wa mji. Wenyewe walikuwa wakiishi namna, wana viongozi wao, kwamba sasa kiongozi ni nani? Ilikuwa kidogo uongozi uende kwa Abdullah bin Ubay bin Salul. Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika pale, badala ya Mtume hakuna kiongozi mwingine, ikawa kiongozi wa jamii ya Waislamu na watu wa Madina na Waislamu wote ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, wenyeji wazawa wa mji wa Madina Al-Ansar, wakati tukio lile lilipotokea, wazee wa mji wakakusanyika katika mahali, katika ukumbi wao maarufu ambao tangu hapo zamani walikuwa wakikusanyika kwa ajili ya mambo yao ya kimji. Wakakusanyika mahali hapo, ni pembezoni tu mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sasa panaitwa Saqifa Bani Sa'ida. Wakakaa pale, wakawa wanashauriana ni nani atakuwa kiongozi sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaondoka. Hili ni wazi kwamba wao hawakuwa na andiko lolote ya kwamba kiongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni fulani, ni Ali au ni fulani. Wao hawakuwa na jambo hili, na ndio maana wakakaa kushauriana. Zikaleta taarifa kwa Abu Bakar, wazee wa mji wamekusanyika hapo Saqifa wakitaka kuchagua kiongozi. Hebu liwahi hili jambo. Siku hiyo ya Jumatatu, Abu Bakar akaongozana na Umar na mwingine katika masahaba, wakaenda mpaka pale wakakuta mazungumzo yale. Umar akataka kuzungumza, Abu Bakar akamzuia, akaambia acha nizungumze. Akazungumza Abu Bakar, akawaelezea kwamba hili jambo sasa lishakuwa la Kiislamu, si la kimji tena. Na mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba al-a'imma min Quraish, viongozi wanatokana na Makuraish. Kwa hiyo kiongozi atakuwa ni katika Makuraish, watu wa Makka. Paka pita maneno pale, tutakuja kueleza mara nyingine, kwa sababu katika matukio mabaya wanayoeleza pia vile vile kwa ubaya kabisa na kutia chuki ni tukio hili la Saqifa. Wanaeleza bila ya ilmu, wanaeleza kwa jahili, na mara asaf watu katika miji yetu hawalizungumzii jambo hili. Kwa hiyo tutakuja kulieleza insha Allah. Pale kwa ghafla akachaguliwa Abu Bakar. Kuna mtu akasema hivi, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimridhia Abu Bakar kwa ajili ya dini yetu, watu walipokwenda hija mwaka wa 9, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchagua Abu Bakar kuwa ni kiongozi atakayesimamia hija. Alipougua Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchagua Abu Bakar atuswalishe. Basi bila shaka yeye ndiye atakayefaa kuwa kiongozi wetu. Akachaguliwa pale Abu Bakar kwa ghafla, lakini jambo lile likawa limeisha mchana ule ule. Abu Bakar akarudi msikitini, akawaeleza Waislamu yaliyojiri huko Saqifa, akawaambia mimi kuanzia sasa najiuzulu, kwa hiyo anayetaka mchagueni kiongozi mnayemtaka. Watu wakamwambia tumekuridhia wewe. Siku hiyo hiyo ya Jumatatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuandaliwa, na waliomuosha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni jamaa zake, ndugu zake wa karibu kabisa. Na hivi ndivyo inavyotakiwa na ndiyo sunna. Mtu anapokufa aoshwe na ndugu zake wa karibu. Basi akaingia pale ami yake Al-Abbas, akaingia Ali ibn Abi Talib, akaingia Qutham ibn al-Abbas, akaingia Al-Fadl ibn al-Abbas, na akaingia Maula Wa Mtume sallallahu maula wawili, Usama bin Zaid na Shuqran, wakaingia pale kumuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mmoja katika watu wa Madina akaambiwa, wewe ingia kuwakilisha wenzako wa Madina. Kwa ni jambo la kifamilia likawa liko hivyo. Siku ya Jumatatu, Jumanne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoshwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakafiniwa. Sasa utaratibu wa kuswalia, kila mmoja aliingia peke yake peke yake katika chumba kile, waingia vikundi vya watu 7, 8, lakini hakuna imamu. Akasaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaanza muhajirun, ahlul bait wakaanza, wakaja muhajirun, wakaja ansar, wakaja wanawake katika muhajirun, wakaja wanawake katika ansar, wakaja watoto, maelfu kwa maelfu ya maswahaba wote walimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chumba cha Bibi Aisha kidogo. Zoezi lile likaendelea Jumanne yote asubuhi mpaka usiku wa kuamkia Jumatano, ikawa zoezi la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam limekwisha. Bibi Aisha radhiallahu anha asema hatukujua kuzikwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa baada ya kusikia mashepe yakimwaga mchanga usiku wa Jumatano azikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Jalala anaposema kwamba hawakuwepo, hawakuwepo wapi? Walikwenda wapi? Na hii ni challenge tunatoa, tunawapa wao mashia na vibaraka wao, watuambie maswahaba walikuwa wako wapi? Abu Bakar alikuwa yuko wapi? Kwani ilipokuja rai kwamba sasa mtume tunamzika wapi, ni nani aliyetoa rai? Ni Abu Bakar. Tunazika wapi? Mtume Abu Bakar akamwambia, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mitume wanazikwa walipofia. Sasa hakuwepo wapi? Haya ni maneno wanaeneza, wanaandika kwenye vitabu vyao vya Kiarabu, wanaandika kwenye vitabu vyao vya Kiswahili. Sasa wanazungumza mpaka mitandaoni, na mtu kweli bwana, Saqifa ilikaliwa siku ngapi? Jumaa ngapi hadi Jumaa ngapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akafa siku gani? Na kazi kwa lini? Na kwa nini hawakuwepo? Kitabu kipi kinaeleza hivi? Acheni urongo na kuwadanganya watu kwa ajili ya kutaka kufikia malengo yenu machafu ya kuwavuruga na kuwatani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hii ni risala ambayo inaifikisha ili watu waijue, wajue namna kwamba namna hawa watu walivyokuwa na chuki binafsi dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na dini yao haiwezi kusimama bila ya kuwachafua masahaba. Na hii ni challenge tunawapa, watuambie masahaba hawa ambao wanaona kwamba hawakuwepo, watuambie walikwenda wapi, kitabu gani? Ni vitabu vya Shia vinavyoandika hivyo, ni vitabu vyao vinavyoandika hivyo, na havina ukweli, ni urongo mtupu. Taarikhi inawasuta. Saqifa haikukaliwa siku mbili wala siku tatu bana. Kwa hiyo inshallah baada ya haya tutakuja kueleza katika hutuba nyingine uongo mwingine wanaozua kiasi cha matukio kama matatu manne hivi na kuyajibu ili muone hawa watu wamefikia wapi. Kwa hiyo msibabaishwe na wale mashehe wanaowakingia kifua kwamba amani, wale waongo, msiwasikilize, wana maslahi yao binafsi. Hiyo amani mnayopigania, mbona siku zote ilipokuwa nyinyi mkiwazungumza hao mawahabi hamsemi amani, hamjawatukana, hamjawakebei? Sasa amani ipi mnayotafuta nyinyi kama si waongo? Kadhabun wa rabbil kaaba. Allahumma ansur dinak wa kitabak wa sunnata nabiyyika wa ibadaka almu'minin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تعالى للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, tukiwa bado tuko katika mfululizo katika maudhui zetu za kudhihirisha nafasi walionayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tutazitazama aya tatu katika suratul Hashr, kuanzia aya ya 8 na ya 9 na ya 10. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi tatu anayazungumzia makundi matatu muhimu, na katika makundi haya wewe Muislamu watakiwa ujitafute uko kwenye kundi gani, na hivyo na ukijikuta kwenye kundi fulani basi jitazame wasifu huo unaoelezwa katika kundi hilo unautekeleza. Kinyume chake ni kwamba ikiwa humo katika kundi lolote au upo lakini hutekelezi yale yaliyotajwa katika kundi hilo, basi ujue uko katika hasara. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi nilizotangulia kuzisoma anazungumzia suala la mali ya faid, ngawira iliyopatikana katika vita bila ya kuwepo mapigano. Waislamu wamekwenda vitani kwa ajili ya kukutana na washirikina, kwa ajili ya kupigana na makafiri, kuitetea dini ya Allah jalla wa ala. Kisha washirikina wale wakaacha mali zao wakakimbia bila mapigano, au walizingirwa mali yao ikatekwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa ufafanuzi juu ya mgao wa mali hii, akahusia wapewe watu wa aina hizi ambazo zimetajwa kwenye aya hizi nilizozisoma. Katika kundi la kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anasema lilfuqara'i almuhajirin, wapewe mali hizo mafakiri wa wahamiaji ambao wametolewa katika miji yao na wakaepushwa na mali zao. Walitolewa kwenye miji yao, hatimaye mali zao wakaziacha huko huko. Tayari ilikuwa washaekeza katika miji yao, wana mali mbalimbali, nyumba, mashamba, pengine mifugo na biashara mbalimbali wamewekeza huko, lakini iliwalazimu waviache vitu hivyo, waondoke katika miji hiyo, wafuatane na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu hao yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, hali ya kuwa wanatafuta fadla kutoka kwa Allah na radhi. Kilichowafanya waache miji yao, waache shughuli zao, ahli zao na mali zao na kila kitu chao, wakaacha kwenye miji hiyo wakenda mji mwingine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichowapelekea kufanya hivi ni kutafuta fadla kutoka kwa Allah na radhi zitokazo kwake. Lakini pia wayansuruna Allah wa rasula, wamefanya hivyo kwa sababu wanataka kumnusuru Allah, yani kuinusuru dini yake na kumnusuru mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah anatuambia katika aya hii kwa kuwasifu watu hao akisema, ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli hasa katika imani zao. Ukitafuta watu walio kweli katika jambo la imani, basi ni hao ambao wamehitari wao kupoteza kila kitu chao katika maisha ya dunia kwa ajili ya kutafuta fadla na ridwan na radhi za Allah jalla wa ala, na kadhalika kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii si story kwamba ni jambo la kubuni, ni jambo limetokea katika umma huu na linawahusu masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama wanaoitwa al-muhajirun. Bila shaka mimi na wewe na wengineo tuliopo katika wakati huu na nyakati zingine zilizopita hatukuwemo kwenye kundi hili, sio sisi wala baba zetu wala babu zetu wala mababu wa mababu zetu. Kulikuwa na watu maalum, hao ndio watu wa kweli katika imani. Kundi jingine anasema Allah jalla wa ala, walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim, na wale ambao pia mali hiyo wapewe wale ambao waliuchagua mji wa Madina kuwa ndio maskani yao na Uislamu kuwa ndio imani yao, kabla ya hao wahamiaji hawajafika Madina. Min qablihim, kabla ya wahamiaji hawajafika Madina, tayari Uislamu ulikuwa ushaingia Madina, na watu wa Madina wakahitari mji wa Madina kuwa ndio mji wao na ndio mji ambao wao walimpendekezea Mtume sallallahu alaihi wasallam ahamie kwao, au Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohitaji kuhamia Madina, wao walikuwa tayari kumnusuru yeye, na ndio wakala kiapo cha utiifu katika bai'a al-Aqaba kwamba sisi tuko tayari kukunusuru wewe sallallahu alaihi wasallam ukija katika mji wetu. Kwa hiyo pia mali hii wapewe hawa ambao wamehitari Madina kuwa ndio maskani yao na Uislamu ndio imani yao kabla ya kuja wahamiaji. Watu hawa wa Madina katika wasifu wao anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wanawapenda waliohamia kwao, yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda sana wale wahamiaji waliohamia katika mji wao, na wala hawapati katika nyoyo zao husda au choyo, hawapati husda yoyote kwa vile walivyopewa wale wahamiaji, na wanawapendelea wenzao hao wahamiaji kuliko wanavyozipendelea nafsi zao. Yani wanawatanguliza katika kila jambo katika mambo ya kilimwengu yenye maslaha, kama ni mali, kama ni nini, wao wanawakupia wenzao wapate, ndugu zao wahamiaji, wageni walioacha mali zao. Hawa watu walikuwa wana wasifu huu mbora kabisa ambao haujawahi kutokea kabla ya hapo katika umma zilizopita, na wala haitatokea katika umma wowote, yani vizazi vyovyote vitakavyokuja baada yao, sababu si jambo rahisi ikawa wewe katika mambo wampendelea ndugu yako zaidi ya nafsi yako, wamtanguliza yeye. Jambo hili halipo. Sisi tunachoambiwa, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu wapate kile ambacho unapendelea nafsi yako ipate. Wewe ukipata moja, napendelea mwenzako apate moja, lakini wao walivyo, akipata moja ataka mwenzake apate mbili, apate zaidi ya hapo. Sisi sasa kile kiwango cha kwamba basi mpendelee mwenzako kheri pia hatuna, ni wachoyo, mahasidi. Hutaki mwenzako apate, ukipata wewe basi uwe wewe tu. Ndio tabia za watu walivyo. Sasa hawa wasifu wao umepea zaidi ya hapo, hawapo katika kiwango hicho. Wayuthiruna ala anfusihim, na wanawatanguliza na wanawapendelea ndugu zao juu ya nafsi zao, tena walau kana bihim khasasa, ijapokuwa kuna kwao uhitaji, hata kama wao ni mafakiri wanahitajia, lakini wanasema hapana, ndugu yangu kwanza katika muhajirini, mpe yule kwanza, au mali yangu hii naitoa, ndugu yangu chukua wewe kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea kwenye Qur'ani kwa wasifu huo, na hayo yalitokea. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na yoyote atakayekingwa na uchoyo wa nafsi, na yoyote atakayekingwa na uchoyo wa nafsi yake, basi huyo ni katika waliofaulu.
Kwa sababu hiyo ni hulka ya mtu kuwa hana choyo. Allah amemkinga na uchoyo, amemkinga na husda. Sasa mwenye hulka hiyo na tabia hiyo, ujue huyo amefaulu. Ukijitazama hapa wewe humo, sisi sote hatumo hapa. Hiki ni kikundi maalum kinachoitwa Al-Ansar. Sasa Allah Jalla wa Ala katika aya 10 anasema walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun, na wale waliokuja baada yao sasa wao wanasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wanasema ewe Mola wetu, tusamehe sisi makosa yetu, tusamehe sisi madhambi yetu, na uwasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Hao ndugu zetu ambao wametangulia katika imani, ya Allah wasamehe hao, wala usijalie katika vifua vyetu undani, usijalie katika vifua vyetu chuki dhidi ya walioamini. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, usijalie katika vifua vyetu tukawa sisi tuwachukia wale walioamini. Rabbana innaka raufur rahim. Kwenye kundi hili mimi na wewe tunaweza tukaingia sasa, lakini tukiwa na wasifu huu kwamba kila tukikaa tunawaombea maghfira wale ambao sisi hatuwezi kufikia daraja yao, hatuweza kuzipata fadhila zao, walitutangulia sana, wameinusuru dini kwa kiwango cha juu kabisa. Kwa kuwa sisi hatukuweza kufika huko, basi sisi sasa twamuomba Allah Jalla wa Ala awasamehe wale. Kama kuna mahali pana makosa madogo madogo au makubwa makubwa wameteleza, ya Rabbi wasamehe wale, juhudi yao walioifanya ni kubwa katika huu Uislamu. Lakini pia usijalie katika vifua vyetu tukawa tunawachukia, tuna chuki na mifundo dhidi yao. Na alama ya chuki kwamba wewe wawachukia, huwa unawasema vibaya. Mazungumzo yako wewe ukiwataja watu wale, mazungumzo yako hayako katika misingi ya usawa, unawazungumza kwa ubaya, hiyo ni alama ya chuki. Sasa katika watu wanaostahili kupewa hii mali na wale waliokuja baada yao ambao hawana chuki na watu wale, na sera yao ni kuwaombea maghfira na sio kuwaombea laana. Sera yao ni kutaja mema yao na mazuri yao na si kutaja mabaya yao. Hawana chuki na watu wao. Sasa ukijitafuta hapo, ukijikuta upo, fahmadillah, muhimidi Allah jalla wa ala, na kama hapo haupo, basi fa anta minal khasirin, wewe ni katika wale waliopata hasara. Sasa katika umma huu ukweli ulivyo ni kwamba kuna makundi ya watu wamegawanyika juu ya suala la masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika muhajirina na ansar. Kuna watu katika umma huu ambao wao si katika muhajirin wala si katika ansar, hawakuwa katika yale makundi mawili bora, wamekuwa na vijineno neno dhidi ya hawa watu waliotajwa kwa wasifu huu mkubwa ambao mwisho ulaika humus sadiqun na ulaika humul muflihun. Kuna kundi limeamua kuwabughudhi masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wote ila watu wachache tu, nao ni Arrafidha, Mashia. Wanawasema na kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote isipokuwa kikundi kidogo tu katika masahaba, wakidai kwamba masahaba walirtadi baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawakuyaendeleza yale walioyaanzisha, na wana madai yao wamejenga katika shubuhat na maneno ya utata utata yasiyokuwa na hoja zozote za kielimu. Na baadhi ya haya tuliyataja katika hutuba zilizopita. Na kuna ambao wanawachukia baadhi ya masahaba, hasa wale viongozi baada ya Uthman, kuanzia Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu na Ali bin Abi Talib na wengine waliofuata baada yao katika viongozi wa Kiislamu, na hali kadhalika wale walioshiriki katika baadhi ya mapigano, kwa Maana ilitokea fitna baina ya Waislamu, watu wakapigana, na hili ni jambo lilizungumzwa na Qur'an kwamba uwezekano wa kutokea upo, na wala halimfanyi mtu akawa kafiri au akayavunja yaliyopita. Ni jambo linawezekana likatokea baina ya safu za Waislamu, Waislamu wakapigana wakauana. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu faslihu bainahuma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ikiwa kama kuna makundi mawili ya Waislamu yamepigana, bado akawaita taifatan minal mu'minin, makundi mawili ya waumini. Kupigana kwao hakuja watoa katika imani. Kwa hiyo makundi mawili ya waumini yakipigana, Waislamu watakiwa mfanye sulhu baina yao. Haya zikaendelea, tutakueleza mara nyingine jambo hili. Kwa hiyo yalitokea hayo. Kwa hiyo kuna watu wanawatia kwenye makosa na kwenye ukafiri wale wote walioshiriki katika mapigano hayo, na miongoni mwa hao ni al-Khawarij. Bali kuna baadhi ya watu katika ambao si masahaba wamechagua mrengo maalum wa kuwatukana ahlul bait, ahlul bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na kuwakashifu na kuwaonea na kuwazungumza kwa dhulma, nao ni an-nawasib. Makundi yote haya niliyotaja si katika makundi ya ahlus sunnah wal jamaa. Wameitwa nawasib kwa sababu wameamua kwa maksudi kuweka uadui dhidi ya ahlul bait, wakiwemo maswahaba na wasiokuwa masahaba. Makundi yote haya matatu ahlus sunnah wal jamaa hawakubaliani nayo. Kwa hiyo usije ukachukua fikra walizonazo makhawarij ukawapa ahlus sunna, ukachukua fikra walizonazo nawasib ukawapa ahlus sunna, au ukaona ndiyo dini hiyo, ukachukua fikra za kishia ukazileta ukawapa ahlus sunna. La, yeyote atakayewatuhumu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa'lam annahu zindiqun, huyo ni mzandiq, huyo ni mzandiq, haiko sawa sawa. Na hayo tuliyaeleza katika hutuba zilizopita. Lakini kitu kingine ambacho twafaa tukifahamu sisi kwamba msimamo wetu sisi ahlus sunnah wal jamaa ni kuwa masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni waadilifu. Na maana ya neno uadilifu tumeieleza. Tukisema mtu huyu ni muadilifu, haina maana kwamba akiwa na wasifu huo basi hawezi kukosea. Uadilifu umeelezwa wazi kwenye Qur'an na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kutoka kwenye kitabu yani Qur'an na Sunna, wanawachuoni wakaleta fasili ya wazi kabisa kuhusu neno uadilifu. Kwa hiyo sisi hatuna shaka juu ya kwamba masahaba ni waadilifu, na ikiambiwa kwamba huyu ni muadilifu haina maana kwamba ni maasum, hatendi makosa, hatendi madhambi. La, kama ni hivyo basi mahakama za Kiislamu zingefungwa kwa sababu kusingekuwa na mashahidi waadilifu. Nani katika sisi asiyefanya madhambi? Lakini wakati gani utatoka katika uadilifu kwenda katika usiokuwa uadilifu, katika jauri na dhulma? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sisi tunaamini kwamba masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni waadilifu. Sasa hivi karibuni, kama tunavyoeleza, pametokea vijineno neno na mashia wakawa wanatuhumiwa dhahiri kwamba nyinyi hamfai kuwa na sisi kwa sababu nyinyi mnawatukana masahaba, na hivyo ndivyo sisi hatuwezi kufanya ushirikiano na kuweka ukaribu na mashia kwa sababu wao wanawatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaona kutukana masahaba ni jambo la halali, na hali ya si halali, ni jambo la makosa, bali linaweza kumuingiza mtu katika ukafiri. Wao wanajitetea, wanasema sisi hatutukani masahaba. Kuna watu wanasema hivyo, eh? Sisi hatutukani masahaba, watusingizia. Yakachimbuliwa mambo yao. Haya, vitabu vya Kiswahili hivi, huyu mshia Mswahili kaandika asema hivi kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, haya, nenda kwenye YouTube, mshia Mswahili kabisa amekaa anazungumza kuhusu Abu Bakar na kuhusu Umar, na akisikitika kwamba Abu Bakar na Umar hawakumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakumsalia Mtume wala hawakumzika. Kadhiba wazura, anawazulia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhib. Tukalijibu jambo hili, tukaliweka wazi kwamba hapana, si hivyo.
Bali wako ambao wanawatusi mpaka wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema wazi kwamba Aisha radhiallahu ta'ala anha ni khaina, amefanya khiana. Wanaruka wanasema leteni vitabu vyetu tuonyeshe mahali gani sisi tunasema hivi. Sisi hatusemi hivyo. Sisi tunasema ma zanat imra'atu nabiyyin qat, hajawahi kuzini mwanamke mke wa mtume yoyote kabisa. Kadhib. Vitabu vyenu viko wazi, haya tutakuja kuyathibitisha mara nyingine. Tafsiri ya Al-Qummi, na warejesha kwamba mtu ukitaka ushahidi wa hilo ukirejea kwenye tafsiri ya mmoja katika wanawachuoni wao, tafsiri kongwe, na walillahi alhamdu, tafsiri hizi tuko nazo sisi. Tafsiri Al-Qummi alipokuwa akiitafsiri aya katika suratu At-Tahrim, katika kauli yake fakhanatahuma, Al-Qummi anasema wama yani biqawlihi fakhanatahuma illa al-fahisha. Hakukusudia hapa Allah kwenye kauli yake fakhanatahuma kwamba wao wakamfanyia khiana, isipokuwa walifanya fahisha. Fahisha ni zinaa. Hii ni tuhuma ya wazi. Na akaendelea katika maelezo yake kwamba imamu wao huyo wanamsubiri wanaita Al-Mahdi al-Muntadhar atakuja kumsimamishia hadi Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha kwa yale aliyoyafanya kule njiani wakati akienda Basra. Yapi wanaeleza? Haya yamo kwenye vitabu, mwayasema kwenye vitabu vyenu na hamjayakanusha, na ni vitabu vyenu vya kutegemewa. Sasa kuwafunika funika watu na kuwadanganya danganya watu maana yake nini? Mna watusi wake wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili jambo halikubaliki. Ikiwa sisi hatuko tayari kutukaniwa mama zetu, bali wengine wakikosolewa mashehe zao, hata kama ni kwa haki kwamba shekhe amekhalifu dalili, basi hapa hamtakaa salama hapa. Ni vita kwelikweli. Kwa nini tutukanie shekhe wetu? Hatukubali sisi. Je, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hana haki ya kutetewa? Kwa hiyo hii nahdha na hii hali iliyojitokeza ya watu kuamka kuwaweka mbali mashia ni jambo muhimu sana. Lakini jambo jingine muhimu ni kuleta wai katika jamii, kuwapa hoja watu, yani kuleta ufahamu sahihi kwa elimu na hujja dhidi ya shubuhati wanazozileta katika jambo hili, kwa sababu bado wanaendelea na hali hiyo. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-salam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Katika kitu ambacho nitapenda nikitanabahishe ili duat wa ahli sunnah wal jamaa, yani walinganizi ikiwemo khutaba, mudarrisun katika hilaq mbalimbali katika misikiti na sehemu mbalimbali, Waislamu pia wa kawaida, katika jambo muhimu ambalo tunatakiwa tulifahamu ni kwamba Shia huwa wanatumia hila na hadaa, hasa kutumia msingi wa taqiya, kujificha katika msingi huo. Ukiwaambia nini mfanya taqiya, kwani taqiya hakuna kwenye Qur'ani pia? Hata wewe pia fanya taqiya, taqiya iko bwana. Na wengine wanasema sisi tufanye taqiya, twakuogopa nini wewe? Kwani utatufanya nini wewe? Haya si majibu ya kielimu, lakini wanataka kuzuga watu, kuonyesha kwamba sisi hatuogopi, kwa hatuna sababu ya kuficha. Lakini hebu waulize, mbona Ali bin Abi Talib siku ile aliposema innahu bayani alqaumu alladhina bay'u Aba Bakr wa Umar wa Uthman ala ma bay'uhum alayhi, mpaka mwisho maneno yake ambayo yametajwa kwenye kitabu chenu Nahjul Balagha, kwamba mimi nimepewa bai'a, mimi nimepewa kiapo cha utiifu mimi, na walionipa kiapo cha utiifu mimi ndio wale wale waliompa kiapo cha utiifu Abu Bakr, Umar, Uthman, kwa yale yale, yani hakuna jipya, ni vile vile tu. Msingi waliotembea nao ndio huu huu tunaokuna nao sisi. Mpaka akafika kusema inna mashura lilmuhajirin wal ansar. Nimeruka ruka maneno kwa sababu sio maudhui yetu. Hakika hapana vingine, shura yenye kuzingatiwa ni ile ya muhajirina na ansar, kwa sababu wao idha ijtamau ala rajulin wasammauhu imama, wao wakikusanyika Kwa mtu fulani wakamchagua wakasema wewe ndiye kiongozi, kana dhalika lillahi ridha, hilo liko ndio radhi, ile kwa Allah limekuwa tayari ni radhi hizo, Allah ameridhia hilo. Huu maneno haya yanapingana na msingi wenu mnayosema ya kwamba imamu lazima achaguliwe na Allah. Ali anasema uimamu ni kwa shura. Wanasemaje? Ali alisema kwa takia pale. Takia amuogopa nani? Yaani wewe huogopi lakini Ali aogopa. Si wazimu huo? Kwamba Ali alisema vile, alikuwa afanya takia pale, amuogopa nani? Na watu washapigana vita sana, au pengine wanakurubia kupigana vita, na yeye ana jeshi kubwa na akakubali kuingia kwenye mapigano. Sasa anamuogopa nani mpaka aseme maneno kwa takia? Afala taaqilun? Sasa hii kadhib hii ipo. Kwa hiyo tufahamu kwamba watu hao wanataamali kwa uongo, uongo na takia. Hili maduati wa ahli sunna watakiwa walitahadhari sana, wasitoe nafasi katika hili. Nasema hivi kwa sababu hivi sasa kumeingia kauli ya kwamba wao wanataka wahda, wanataka umoja, wanataka kukurubiana baina ya madhehebu, tuishi kwa udugu, kwa sababu sote si ni Watanzania, sote Watanzania. Kwa hiyo tukae pamoja. Wito huo hauna maana yoyote. Nyinyi mna misingi yenu ya dini na sisi tuna misingi yetu ya dini. Tutaishi, tutauziana, tutakuja kununua kwenu, tutakuja kununua kwetu, tutakopa, tutawalipa, mtatukopa, mtatulipa, tutashirikiana katika mambo ya kijamii. Wewe uko kwenye ofisi ile ya serikali, wewe ni daktari, yule injinia, yule kadha. Lakini katika jambo la dini marufuku, hatuwezi kushirikiana pamoja maadamu bado mnaendelea kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukaribu huo hauwezekani. Katika mwaka wa 1953, nawapa historia kidogo. Mwaka 1953 hili jambo lilitokea katika safu za Uislamu. Yuko shekhe mmoja akiitwa Mustafa Sibai, ana kitabu amekiandika As-Sunnatu wa makanatuha fi at-tashri' al-islami, nafasi ya sunna katika kuwekwa sheria ya Uislamu, sheria ya Uislamu, sunna na nafasi yake katika sheria ya Uislamu. Huyu bwana kwenye kitabu chake hiki ambacho ni katika ukurasa wa 23 analielezea tukio, maana Waislamu walikawa, mbona hawa Shia, hawa Sunni, watu walikuja na maneno, wale waandika, hawa kujibu, hii vurugu za vipi? Kuna baadhi ya wanawachuoni wa Ahli Sunna kwa nia njema wakaona waliingilie kati hili jambo, ikiwezekana basi tukubaliane katika yale tunayokubaliana na yale ambayo tunatofautiana, kila mmoja ashike njia yake, nia njema tu, pamoja na kwamba ni makosa, lakini sasa wao walitaka kufanya jaribio hili, na hili lilitokea mwaka 1953. Dr. Mustafa Sibai asema mimi nikaenda kumtembelea mmoja katika marja wa kishia mkubwa akiitwa Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi, mwenye kitabu hiki Al-Murajaat ambacho kimeandikwa mpaka kwa Kiswahili na kwa Kiingereza The Right Path, na Kiswahili kuna kama hivyo akasema murajaat au barua zile baina ya Abdul Hussein Sharafuddin za uongo. Lakini kwa hiyo mwenye kitabu hicho sasa mimi nikamtembelea nyumbani kwake bi Madina Sur fi Jabal Amil, nyumbani kwake ambao nyumba yake katika mji wa Sur kule Jabal Amil, Lubnan, Lebanon. Nikaenda mpaka nyumbani kwake na alikuwa yuko pamoja na wanawachuoni wa Kishia. Mimi nikazungumzia suala la umuhimu wa kuwa pamoja na kuleta ukaribu baina ya makundi mawili ya Shia na Ahli Sunna, na kwamba katika vitu muhimu ambavyo vinaweza kulitengeneza hili, kwanza ni kupatikana ziara za mashekhe, wawe wanatembeleana, mashekhe wa Sunni wanawatembelea mashia na mashia wanatembelea masunni. Asema wa anna min akbar al-awamil fi dhalik an yazura ulama al-fariqain ba'dhum ba'd, watembeleane na kuandika vitabu ambavyo vinalingania katika fikra hii ya kuleta umoja. Anasema huyu Abdul Hussein alikuwa amehamasika sana na fikra hii na alikuwa akiikubali. Watamma al-ittifaq, na maafikiano yakawa yametimia ala aqdi mu'tamarin liulamai sunnati washi'ati lihadha al-gharad, makubaliano yakatimia juu ya kuweka mkutano maalum ya wanawachuoni wa sunna na mashia kwa ajili ya jambo hili. Sasa ikawaje? Akaeleza pale baba akasema, thumma Ma huwa illa fatratun min az-zaman hatta fujitu bi anna Abd al-Husayn asdara kitaban fi Abi Hurairata mali'an bis-sibab wash-shata'im. Ghafla mimi nikashtukizwa baada ya kumaliza kikao kile, nimerudi zangu mimi nikakuta kitabu, nikapata kitabu cha huyu huyu Abdul Hussein amekiandika akimzungumzia Abu Huraira, amekijaza matusi na kashfa akimtukana Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Hicho kitabu mimi niko nacho, chaitwa Abu Huraira, kitabu cha Kishia niko nacho, na mule ndani katika aliyozungumza anasema Abu Huraira ni mnafiki. Sasa umoja wa vipi mnaotaka nyinyi? Kwa hiyo wao wanachokitafuta tuwe karibu ili wawachote watu katika Ahlus Sunna wawaingize kwenye kundi lao, lakini si kwamba wao watakoma kututukania watukufu katika dini yetu, watu bora katika dini yetu. Dini yao haiwezi kusimama katika kuacha kuwatukana watu hawa. Kwa hiyo Abu Bakar, yani Abu Huraira kwao ni mnafiki. Lakini pia nataka tufahamu kwamba khilafu iliyopo baina yetu sisi na Ashia Ar-Rafidha, kwa sababu ukiwabana kwamba nyinyi mwatukana masahaba wanakimbilia mbali. Kuna masahaba wengine wanataja wale mabedui wengine na watu mbalimbali kabisa huko. Je, pia waadilifu? Fulani alifanya hivi, pia huyu mwadilifu. Wanawataja watu ambao pengine si mashuhuri katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe mwambie da'anka hada, achana na hili. Unasemaje kuhusu Abu Bakar, kuhusu Umar, kuhusu Uthman, kuhusu Aisha, kuhusu Hafsa? Twende na hawa kwanza. Msimamo wako ni upi? Na je, unasimama katika haya yanayosemwa na wenzenu? Kama wewe hutukani, je, haya yanayosema na Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi, anayasema Ahmad Tijani, anayasema fulani, anayasema Mayunga, anayasema Jalala, yote anayosema, wewe una msimamo upi? Maana hawa wanawatukana masahaba, hawa wanawakashifu. Sasa wewe wasemaje? Una maukifu gani juu ya vitabu na maneno yaliyoandikwa na watu hawa? Tujue msimamo wako, usije ukasema kwamba mimi situkani, mimi Abu Bakar radhiallahu anhu kadhib. Maadamu tabanna hadha almadhhab alkhabith fa huwa minhum, muda wa kuwa amekubali madhhabi haya, yeye ni katika wao. Mpaka kupe msimamo wake, anasemaje kuhusu hawa ambao wanawatusi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi tuambiwa walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wewe wasemaje kuhusu Abu Bakar katika hili? Unasemaje kuhusu Umar katika hili? Hamuwadharau, hamuwatukani, hamuwalani. As-Saduq kwenye kitabu chake ameandika pale, awwalu man rama bisahmin fi sabilillah Sa'd ibn Abi Waqqas la'anahu Allah. Nini hii? Mmoja katika wanawachuoni wenu wakubwa kabisa katika vitabu vyenu vikubwa vinne ameandika, na vitabu tuko navyo, asema mtu wa kwanza kupiga mshale katika kuitetea dini ya Allah jalla wa ala ni mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam Sa'd bin Abi Waqqas, Allah amlani. Mtu apigania dini ya Allah, mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe wasema Allah amlani, kuna nini? Haya maneno yako ndani ya vitabu vyao yamejaa. Sasa kipenyo kingine wanachokijificha nacho, wanasema mbona kuna watu walikuwa wakiwatukana Ahlul Bait, mbona nyinyi hamuhesabu kwamba ni watu wabaya? Mbona Imran bin Hittan amemsifia Abdurrahman bin Muljam, ya darbatan min taqiyin ma arada biha illa liyablugha min dhil arshi sultana. Amezungumza maneno haya na hali ya kuwa Abdurrahman bin Muljam amemuua Ali bin Abi Talib. Ha? Abu Uthman Hariz bin Uthman al-Rahabi كان يسب عليا 70 مرة بالغدوة و70 مرة بالعشي. Vipi mbona hadithi zake ziko ndani ya Sahih Bukhari? Kwa hiyo maswahaba ni wote bwana, mbona wakitukana Ahlul Bait nyinyi hamwatetei? Maneno ya kuundaunda tu sasa. Sasa haya na majibu yake mazuri kabisa, lakini al-maqam, kisimamo hiki hakitoshelezi kuyazungumza yote hayo. Lakini wewe fahamu tu kwamba sisi hatukubaliani na misimamo ya watu wenye kuwachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawe ni katika Ahlul Bait au nje Ahlul Bait. Suala la kupokea riwaya hapa lazima ufahamu, sisi katika msimamo wetu, amekuja mtu na habari Na tunajua kwamba huyu si muongo, awe Shia maadamu si kafiri, hajafikia kiwango cha kufuru, awe katika nawasib, awe katika makhawarij, habari yake tunaikubali kwa vipimo maalum. Na kama ikiwa habari hiyo ameileta inaegemeza na kutia nguvu madhehebu yake, sisi hatuikubali. Lakini pia ni lazima yathibitishwe yanayodaiwa kwamba ameyafanya. Abu Uthman ar-Rahbi anakataa, asema mimi sijai kumtukana Ali bin Abi Talib, bali Abu Ibn Hibban al-Busti amelizungumza hili, asema si kweli, yanayotuhumiwa kwake yeye hayajathibiti. Na ndio maana Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala akasema rumia, ametuhumiwa. Hakusema kwamba imethibiti, kwamba tuhuma kwake imethibiti. Kwa hiyo katika kikao hiki, simamo hiki, siwezi kuyazungumza hayo yote, lakini wao hukimbilia huko. Mbona Ali bin Abi Talib ametukanwa miaka 60 juu ya mimbar, mpaka alipokuja Umar bin Abdul Aziz akaja akaondosha laana. Haya yote ni maneno yanahitaji majibu, lakini usidahadalike, ni urongo mtupu ndani yake. Kwa hiyo wanajiminya, wanajibanza kwenye kipembe cha Ahlul Bait na kudai kuwapenda Ahlul Bait, lakini sio kweli katika mapenzi yao. Wao wana lengo, lengo lao ni kuwaporomosha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Ahlul Bait ni kisingizio. Ali bin Abi Talib yeye mwenyewe ndiye aliyekubali kumwozesha binti yake Umm Kulthum, akamwozesha Umar ibn Khattab. Huyu Umar ibn Khattab na utu uzima wake, kashakuwa mtu mzima, yeye ni khalifa sasa. Akaenda akamposa binti wa Ali bin Abi Talib. Binti huyu mama yake ni Fatima, Fatima binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Umm Kulthum ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dada yao kina Al-Hasan wal Husayn. Umar ibn Khattab alikwenda kwa Ali kumposa, Ali akamwozesha binti yake. Hebu niambie, kuna mahaba ya kiasi gani katika jambo hili? Mtu humkubali kafiri, jitu ovu, kama anavyotueleza Mayunga kwamba Abubakar na Umar walikuwa na sera mbaya kabisa na historia mbaya kabisa. Watu wenye historia mbaya haya, imamu mnemkubali athubutu kumwozesha binti yake, kuna nini hapa? Takia alikuwa akimwogopa Umar, na ndio maana akasema laqad raaitu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wala ara ahadan yushbihuhum, mimi nimewaona masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi hakuna yoyote katika nyinyi anayefanana na wao. Kisha akataja wasifu wao, namna walivyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tofauti na mlivyo nyinyi, mwajificha kwenye kipembe cha Ahlul Bait kadhiban wazuran. Na wallahi billahi tunamwomba Allah tabaraka wa taala tuje tufumue hivyo hivyo hayo maficho yenu, tuvunje vunje watu wajue kwamba nyinyi mwajiegemeza kwa Ahlul Bait kadhiban wazuran. Kwa hiyo khutba hizi na durus zitaelekea katika kuliweka wazi hili. Kwa hiyo duati ahli sunna wal jamaa walifahamu hili, sisi hatuna ujamaa na watu hawa. Kwa hiyo nyinyi mnaozungumza hivyo, pamoja na kwamba mafanya mambo yenu ya tasawuf, mtasoma maulidi, mtafanya khitma, lakini kwa kuwa mmelisimamia hilo, mtaitwa mawahabi, mtatukanwa, mtakashifiwa. Maadamu mmeshaamua kulivaa hili, simameni sawa sawa, wateteni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakumul ajru wal mathuba inda Allah, wala msibabaishwe na watu wasakatonge wanaorudisha nyuma. Hawa ni watu waganga njaa tu, wanaotaka kuwatisha kwamba hakuna haja ya kuwazungumza mashia, mijadala kama hii inaita uchochezi wa amani, hakuna itakuwa uvunjifu wa amani. Wewe ulipokuwa ukiwazungumzia mawahabi ukuona ni uvunjifu wa amani? Ittaqillah, iyyaka walkadhib fa innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Iyyaka walkadhib, iyyaka wattalawun. Tahadhari na kugeuka geuka kama kinyonga, haifai muislamu kuwa namna hiyo. La khaira fi imri'in mutalawwin idha ar-rihu malat mala haythu tamil. Hakuna khairi kwa mtu anayebadilika badilika kama kinyonga hivyo. Upepo ukivuma kwenda mashariki naye anamili mashariki, kwenda magharibi naye magharibi. Istaqim kama umirt, simama sawa sawa, njaa isipeleke mahali pabaya. Kwa hiyo kuna mashehe waganga njaa, msiwasikilize hao, achane nao. Nasallallahu ta'ala an yansura dinahu wa kitabahu wa sunnata nabiyhi sallallahu alayhi wasallam wa ibadahu almu'minin. Allahumma ansur dinak wa kitabaka wa sunnata nabiyyik wa ibadaka almu'minin.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم خذ ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا.